Kwingineko, tume ya utekelezaji katiba imeonya bunge dhidi ya kujaribu kuleta marekebisho kwenye ripoti maalum iliyoandaliwa na Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC. Tume hiyo imewataka wale wasiofurahishwa na mapendekezo yaliyotolewa na ripoti hiyo ya TJRC kuelekea mahakamani na kuwasilisha malalamiko yao.
We will streamline.
Ni mswada uliofikishwa bungeni tarehe 6 mwezi huu ukitaka wabunge kujadili na kubatilisha mapendekezo yaliyotolewa kwenye ripoti iliyoandaliwa na Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC.
Is it for members of parliament to decide, oh, that one, let him remain in the report. But this other person, because we want to protect them, let them not be in the report. I think we must have faith in the institutions and the processes to protect individuals.
Hata hivyo, tume hiyo ya haki na maridhiano imepinga mswada huo vikali, ikisema kuwa ni wajibu wa bunge kuhakikisha kuwa mapendekezo yameafikiwa na sio kuikarabati ili kuridhisha nafsi zao. Lakini mbunge wa Unguja James Opio amepinga mswada huo akiutaja kama mbinu ya kuidharau kazi ya TJRC.
For whose benefit is the proposed amendment? I mean, is it for the benefit of the people of Kenya? Is it beneficial to the people of Kenya to subject that report to a process where the report may well be altered?
Ni ripoti iliyozua hisia mbalimbali ikitaja majina ya vigogo wakuu humu nchini pamoja na wabunge, makamishna wa wilaya, wakuu wa polisi kuhusika na mateso na mauaji ya halaiki. Sheria ya TJRC imebaini wazi kuwa ni muhimu kwa mapendekezo kufuatiliwa kwa muda wa miezi 6 baada ya kutolewa kwa ripoti hiyo, pia kutoipa bunge haki ya kurekebisha sehemu yoyote ile. Saida Swaleh, KTN Leo.